Winifrida Kavenuke, lakini Mrs. Kavenuke. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya wanawake Mufindi Kaskazini. Mkurugenzi wa idara ya wanawake Mufindi Kaskazini. Ninayo furaha kusimama mbele yenu kulisema neno la Mungu kwa kumwakilisha Bwana kama chombo chake. Na ninayo furaha pia kusimama mbele ya kiongozi wangu wa kanda na viongozi wengine akiwepo makamu askofu ambao ni walezi wetu. Nina imani, nina nguvu na ulinzi wa kutosha maana wananiombea. Haleluya. Ameni. Tunalo somo zuri Bwana ametujalia siku ya leo, somo linalosema mwanamke na uchumi. Somo linalosema mwanamke na uchumi. Uchumi ni nini? Uchumi ni kitenzi kilichotokana na neno kuchuma. Uchumi ni kitenzi kilichotokana na neno kuchuma, kwa Kiingereza economy. Neno economy limetokana na neno la Kigiriki cha kale oikonomia. Neno economy limetokana na neno la Kigiriki cha kale oikonomia lenye maana ya usimamizi wa kaya na utawala. Uchumi ni shughuli zote za binadamu, hasa uzalishaji mali, usambazaji wa bidhaa pamoja na utolewaji wa huduma kwa njia mbalimbali kama vile mawakala. Uchumi ni shughuli zote za binadamu, hasa uzalishaji mali, usambazaji bidhaa pamoja na utolewaji wa huduma kwa njia mbalimbali kama vile mawakala. Mwanzilishi na muhamasishaji wa uchumi ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi na muhamasishaji wa uchumi ni Mungu mwenyewe. Mwanzo 1:29. Kama msomaji wangu yupo karibu atusomee Mwanzo 1:29.
Tasoma katika jina la Bwana. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Barikiwe sana. Ninaposema mwanzilishi na muhamasishaji wa uchumi ni Mungu, tunaona neno hili anasema katika Mwanzo, tazama nimewapa miche itoayo mbegu. Nimekupa mche unaotoa mbegu na matunda ambaye ndani yake kuna mbegu. Kwa Bwana alihamasisha uchumi, alihamasisha kuzalisha. Hakutaka tuwe ni watu wa kula tu, isipokuwa tufikiri hata kwa ajili ya kesho, maana mbegu huwa hailiwi. Haleluya. Na ndio maana tunasema alihamasisha uchumi. Kwa nini aliweka mbegu? Kwa nini asingetengeneza tu mche tule leo? Lakini unakuta anaweka na mbegu. Haleluya. Na katika matunda anaweka na mbegu ndani yake, kwa maana kwamba alikuwa anatufundisha kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15.
Biblia inasema Bwana Mungu huyo akamweka katika
Rudia. Hiki vizuri.
Bwana asifiwe. Anasema Bwana Mungu akamweka huyo mtu katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Bwana asifiwe. Ailime na kuitunza. Kwa hiyo ninaposema mwanzilishi ni Mungu, muhamasishaji ni Mungu, nafikiri unapata kitu. Anasema alime bustani lakini pia aitunze. Huyo ni Mungu anaongea, lima alafu tunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaweza kujifunza kwamba kumbe tunashauriwa kumiliki ardhi. Kila mwanadamu hasa tuliookoka, ambaye mali za Mungu ni za baba yetu, hebu tuhakikisheni kila mmoja ana kipande cha kutosha cha ardhi. Haleluya. Unapokosa ardhi unakosa baraka. Unapokuwa huna ardhi huwezi kutoboa maisha. Lazima umiliki ardhi. Tutaona mbele kwenye ardhi kuna nini. Utajifunza kwamba utajiri mbalimbali upo kwenye ardhi. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unamiliki ardhi, mtu wa Mungu. Mwanzilishi wa maono ya kilimo ni Mungu. Anamwambia Adamu, lima ardhi na kutunza. Alijua kabisa ndani ya ardhi kuna chakula, ndani ya ardhi kuna utajiri, ndani ya ardhi kuna maisha bora. Haleluya. Hebu tusome Ayubu 28:1-2. Ayubu 28:1-2. Nisomee hapo.
Ayubu 28:1-2. Hakika kuna shimo wachimbako fedha,
Hakika kuna shimo wachimbako fedha.
na mahali
Hivi unajua? Tulia. Nani anapenda hilo shimo? Shimo wachimbako fedha, nani analipenda? Najua hapa hata usiponyosha kila moja pesa anapenda. Na ukiota ndoto unaokota pesa, basi unaona hiyo ndoto ni nzuri. Haleluya. Kwa hiyo anasema hakika kuna shimo wachimbalo fedha. Endelea.
Na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo.
Na mahali wapatapo dhahabu, madini. Kwa madini yanapatikana kwenye ardhi. Chakula kinapatikana kwenye ardhi. Haleluya. Ndio maana anasema hakikisha unamiliki ardhi. Kwenye somo hili la uchumi, kitu pekee ambacho pia ni maono ya Mungu ni ardhi, ni kilimo. Nyosha juu kama unaelewa vizuri. Niwaulize akina nani wanamiliki ardhi? Nyosha juu kama unamiliki ardhi. Wengine hapana. Hakikisha unapotoka kwenye kambi hili anza kutafuta kumiliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunahubiriwa kumtolea Mungu, tunahubiriwa vitu mbalimbali. Tusipokuwa nacho tutakuwa tunatamani, lakini hatutafikia kufanya. Na ili tuwe nacho basi tutende kitu hichi ambacho ninawashaurini. Miliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa hata shamba la marehemu babu yako. Bwana asifiwe. Mashamba kuna hata ya urithi, si ndio? Na hiyo bado ni kiroho. Unakuta mwenzetu Isaka akaanza kuchimbua visima vilivyokuwa vimefukiwa na Wafilisti ambavyo vilikuwa ni vya baba yake. Bwana asifiwe. Kwa unashindwa hata ardhi ya urithi jamani. Na ili uipate usiwe mnyimi, peleka kitenge, peleka sukari, peleka nini, unajipendekeza wakukatie na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka, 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 alafu unasema hivi kesho nataka kuondoka mzazi wangu. Samahani, hivi sina kashamba mama bibi yangu, kama una kakipande. Sasa atakataa, wewe umemletea na sukari kilo 5 na mafuta na kitenge. Kwa kuwa na maarifa namna ya kumiliki ardhi. Lakini sivyo tu, unaweza kununua ardhi. Haleluya. Inamaanisha Fanya juu chini. Mwambie mwenzio fanya juu chini, miliki ardhi. Ehe. Kwa sababu ndani ya ardhi ndo shimo la pesa. Kwenye ardhi ndo shimo la pesa. Mimi nataka nikwambie, mimi nimejua kabisa ni mnufaika mojawapo wa ardhi. Nilivyochimbua ardhi kama mwenzangu Isaka, nikachimbua ardhi, nilinunua kwa mara ya kwanza nikalima viazi, nikanunua gari aina ya IST. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, yani hata mwanamke unaweza ukafanya mambo makubwa. Hatuishii vitambaa vya kwenye makochi. Tunaweza kubuni mambo makubwa, kufanya malengo makubwa. Lakini siri ni kumiliki ardhi. Siku nyingine tena nikachimbua ardhi. Bwana asifiwe. Nikalima maharage, nikapata debe nyingi kama debe 200 na kitu. Nikanunua Noah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hapo hata angekuwepo baba hapa atakiri kwamba ni kichwa cha mwanamke hapo kimeshughulika. Lakini sio vyangu mimi, mimi bado nipo chini ya, ila nikiwa navyo naongeza thamani kwa mume wangu ili aendelee kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Aendelee kunipenda, aendelee kuona ni mwanamke wa maana, sio naanza kuinuka na kuotesha kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie ndani ya ardhi kuna utajiri. Nilipofanya hivyo na tukafanya na mambo mengine yanayo kutokana na ardhi, tukazalisha mali, watu walianza kutuita Freemason. Bwana asifiwe. Maana tukajenga na nyumba nzuri Msauzi nini. Bwana asifiwe. Kwa kijijini wakawa naona kama ni kitu cha ajabu, mbona wanaenda mbio sana? Wakasema Freemason. Watu wengine wakaja sasa, mama hivi mnatukanwa sana, wanasema nyinyi ni Freemason. Nikasema bora tu waseme watutukane matusi ya kitajiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kimaskini tumetukanwa sana, wametutukana walokole maskini, yote ni matusi. Tusi ni tusi tu. Sasa bora lipi jamani? Bora uitwe Freemason, bora uitwe maskini. Aha. Kwa sababu akiita Freemason sio kweli, wewe unajua mali zako umezipateje. Lakini ni vibaya kuite maskini na ukawa maskini kweli. Haleluya. Nataka kusema kwenye ardhi kuna utajiri. Hivyo wana wa Mungu wa zamani hawakuwa maskini, walikuwa matajiri. Walijua umaskini si fungu lao, wao ni wabarikiwa. Jamani, wacha Mungu wa zamani hawakuwa maskini, walikuwa matajiri. Walijua kwamba utajiri ni haki yao na umaskini si fungu lao. Haleluya. Lazima tutambue kwamba tunatakiwa tumiliki duniani na mbinguni. Duniani na mbinguni. Sio tunakuwa na hali duni duniani afu tunaenda mbinguni tumechoka. Saa zingine unaenda kabla hujaitwa kwa ajili ya umaskini. Maana hata milos inakuwa hafifu. Sasa unaweza kufa haraka. Wanashangaa tu umeshafika kabla hujaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati 28:1 hadi 8, utasoma kwa wakati wako, utaona jinsi gani wenzetu, jinsi gani Mungu aliwaahidi watu wake. Tumeahidiwa baraka jamani. Ndio maana nasema umaskini sio fungu letu. Au naongea na watu wanaopenda umaskini. Maana nisije nikawa na wakwaza, nasema kwa nini anausema umaskini wetu? Jamani, nani anakumbatia umaskini hapa? Wote tunakataa. Haleluya. Na hakuna aliyeshafika. Bwana asifiwe. Hatujafika bado, hata mimi sijafika bado. Natamani kuvuka viwango vingine. Kwa hiyo tunapojifunza hivi ujisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ametuahidi mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, ameahidi ya kwamba tutakaposhika neno lake, tusipokengeuka, tukaenda kwa unyofu, anasema tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa na tutokapo. Watabarikiwa na watoto wetu, litabarikiwa na kapu la kukandia unga. Anasema baraka, yani kuna baraka nyingi amezisema pale. Kuona kabisa umaskini sio fungu letu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 na mstari wa 2. Waraka wa tatu wa Yohana 1 na mstari wa 2, soma.
Tasoma. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Ongeza sauti.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni kweli inawezekana kiroho tumefanikiwa sana, lakini inabidi na kimwili tufanikiwe kama roho zetu zinavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutajirike rohoni na mwilini. Unajua hata chombo kwamba ni kisafi tunaangalia ndani nje, lakini kabla ya ndani tumeangalia nje. Mtu anakuchotea maji, kabla hujachungulia ndani umekiona nje. Kama nje kina matope matope, unakosa imani hata umo ndani. Haleluya. Kwa mafanikio yetu yaonekane kimwili na baadaye kiroho. Hata wasipoyaona sisi tunajijua tumefanikiwa na rohoni. Lakini ninavyojua na wengine watapeleleza siri ya kufanikiwa kwetu. Lakini tukisema Mungu wetu ni wa baraka na baraka hazionekani, watu watakuwa na mashaka. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Nimesema wacha Mungu wa zamani walifanikiwa. Soma Mwanzo 13:2 tumuone Ibrahimu. Mwanzo 13:2 tumuone Ibrahimu.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Amesema naye Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana. Haleluya. Anamcha Mungu sana na ni tajiri sana. Tena wa fedha na mifugo na kila kitu, alikuwa ni tajiri Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Pia utasoma Mwanzo 26:12 hadi 17. Utamuona Isaka, Mwanzo 26:12 hadi 17. Hebu usisome, andika tu niisemee. Utamuona hapa mwenzetu Isaka. Asema Isaka kapanda mbegu mwaka ule akapata kipimo kimoja kwa vipimo 100. Naye huyo mtu akafanikiwa sana. Kisha na Wafilisti wakamhusudu, yani wakamuonea na wivu. Haleluya. Fanikiwa mpaka wakuonee wivu. Haleluya. Haleluya. Jitahidi, pambana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kukuhusudu sio kitu cha ajabu. Utakuta wameanza kusema hilo shamba halikuaga la marehemu babu yako, lilikuaga la fulani. Kwa hiyo acha kuanzia, wanakuhusudu. Lakini hata hivyo, kwa sababu umeshafanikiwa, utapambania lile, ikishindikana unanunua lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona wenzetu walifanikiwa mpaka Abimeleki anamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe tunaona sasa unataka kuwa mtu mkubwa mno kwetu. Yaani kwamba unataka labda sasa utawale mno, penye ni mgeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ona kwamba ilikuwa ni mafanikio ya hali ya juu. Utajisomea kwa wakati wako, utapata vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yakobo naye alifanikiwa, Mwanzo 32:7 hadi 8. Ninawasema wacha Mungu. Wacha Mungu walikuwa wamefanikiwa kiroho na kimwili.
Mwanzo 32:7 hadi 8.
Tasoma.
Lakini hebu andika tu mpendwa, barikiwe. Lakini utamuona pia Suleimani. Suleimani naye alifanikiwa, alimcha Mungu lakini alikuwa ni mwenye mafanikio. Wafalme wa Kwanza 3:10 hadi 13. Tunaposikia Suleimani alimjengea Bwana hekalu la viwango vya juu, angekuwa maskini asingeweza. Lakini kufanikiwa kwake kulisababisha na kazi ya Mungu iwe na ubora. Haleluya. Ifanyike kwa ubora. Kwa hiyo mafanikio yetu yanaleta faida hata kwa Mungu. Hawa wacha Mungu walipojua kuwa, hawa wacha Mungu walijua kuwa wakiwa maskini hawawezi kumtumikia Mungu ipasavyo. Kwa hiyo walipohitaji kutoa kama ni fedha ama wanyama, walitoa kwa wingi, si ndio jamani? Na wakaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo walijua kwamba tukiwa na mafanikio tutamtumikia Mungu wetu kwa raha. Na ni kweli walipohitaji kutoa walitoa. Si tunasoma? Wangapi wanajua kwamba hawa watu walikuwa wanamtolea Mungu? Nashukuru. Kwa hiyo walipohitajika kutoa walitoa. Sasa kama hauna kitu unajikunja. Unajisikiaje mwenzio anainuka kwenda kutoa sadaka, we hauna chochote? Nayo si tabu mojawapo? Nayo ni tabu, inakupa huzuni, hasa kwa mtu mwenye Roho Mtakatifu. Ila asiye na Roho Mtakatifu anaona sawa tu, waende. Yaani anaona sawa tu. Lakini kwa mtu wa rohoni lazima ajisikie vibaya. Ndio maana Musa alijua siri hii ya kwamba tunatakiwa tuwe navyo. Farao alivyojaribu kuwaruhusu kwamba muondoke baada ya mapigo kadhaa, asema muondoke lakini mali zenu muache. Akasema hapa hautasalia hata ukwato, maana hatujui huko tunakoenda Bwana anataka tukamtolee nini. Kwa hiyo hapa hautasalia hata ukwato. Tusiache mali kwa shetani. Tusiache mali kwa shetani. Tunaokoka na mali zetu ili tumtumikie Mungu wetu kwa raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza somo hili la uchumi? Tunajifunza somo hili kwa sababu mafanikio ya kimwili yana uhusiano na mafanikio ya kiroho. Tunajifunza somo hili la uchumi kwa sababu mafanikio ya kimwili yana uhusiano na mafanikio ya nini? Ya kiroho. Faida ya kuwa na mafanikio. Unapokuwa na mafanikio kuna faida nyingi. Moja, utamwabudu Mungu kwa furaha na kwa raha, hauna stress. Bwana asifiwe. Yaani hata ukiingia ibadani, ibada inakolea. Kama wakiimba pambio unacheza kwa furaha, maana hauna stress, una amani, una uhakika na mulo wa baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna anayekudai, una amani. Umekunywa chai, kama ni siku ya kunywa chai, umekunywa chai vizuri mpaka unajisikia raha hadi ndani. Sasa umetoka njaa tu inauma, na baadaye penyewe hujui utakula nini, na yule mama fulani anakutazama jicho fulani mle mle kanisani, maana deni lake hujalipa. Hivi utacheza kwa raha? Unajikunyata tu, wanasema unaumwa, ah, siumwi, kumbe umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa navyo tunamwabudu Mungu kwa raha. Bwana asifiwe. Pia utamtolea Mungu sadaka nzuri, ni moja ya mafanikio, ni moja ya faida ya kuwa na mafanikio. Utamtolea Mungu sadaka nzuri. Unajua kuna watu wengine ni wakubwa lakini wanatoa sadaka za kitoto. Yaani sadaka kishika utafikiri ni mtoto mdogo, lakini yeye ni mtu mzima. Ni kwa ajili ya umaskini. Kumbe sadaka inabidi iendane na wewe. Ni mtu mzima, toa sadaka ya kiutu uzima. Haleluya.
Tena unaonekana umevalia vizuri, toa sadaka nzuri. Unaonekana wa kidigitali, toa sadaka ya kidigitali. Haleluya. Vizuri, unaenda kwa raha zako, sio inalia nje. Unatoa vizuri kwa raha zako. Ile sadaka inafanana na we ulivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Japokuwa kuna wengine hata angefanikiwa anaendelea kutoa sadaka ya kitoto. Mungu atusaidie sana. Mimi bado nipo kwenye foleni, nahitaji Bwana anibariki. Sijafika. Ila kwa hatua nyingi, kwa hatua kidogo ambako nilikuwa Bwana amenitoa na nina imani atanifikisha hatua nyingine. Lakini nilipoona nimefanikiwa tu kidogo, nikasema Mungu, mimi kuanzia sasa sitatoa 500 tena. Najipangia mimi mwenyewe. Yaani Bwana anaponipandisha na kwa Mungu napandisha. Bwana asifiwe. Ikafika wakati tena nikasema Mungu, mimi sitatoa 1000 tena. Bwana asifiwe. Nisaidie nisitoe 1000. Kuna pambania. Bwana asifiwe. Imefika wakati tena, ikafika wakati tena nasema Mungu, naomba unitoe kwenye 2000. Yaani nisiwe wa 2000, nipande viwango. Haleluya. Sasa hivi 2000 bado natoa. Lakini sasa nahitaji Bwana anivushe hapo sasa. Sasa siku nyingine 5000, siku nyingine 10,000, siku nyingine 2000 mbili. Lakini sasa natamani ifike wakati nisitoe tena 2000, nivukie viwango vingine. Sijui kama tunaelewana. Bwana anapokupandisha, pandisha na utoaji wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida nyingine, utawafanya watu waupende wokovu. Yaani wanakuona wewe mwenyewe uliokoka upo vizuri, na watu wengine wataupenda wokovu. Sio mwenyewe unatia huruma tu mpaka wanasema au vipi tukupe ofa ya soda. Unatia huruma tu. Ama sasa jamani Mungu anawapenda. Sasa unataka kulilia nini? Yaani unaongea kama unalia. Haleluya. Sasa ili uwe jasiri wakuone wewe mwenyewe upo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kweli tunaombewa kila wakati na watumishi wa Mungu. Katika ulimwengu wa roho tunachukua baraka, lakini katika ulimwengu wa mwili inabidi itengenezwe mifereji ya kupita hizo baraka. Na ili mifereji hiyo ipatikane, ni nini tunakifanya? Yule mwanamke anaulizwa una nini nyumbani? Anasema nina chupa ya mafuta. Kwa hakikisha kuna sehemu ya kupitishia baraka yako. Bwana asifiwe. Hivi kama tungeombewa alafu tunaona hela zinashuka tu, kuna watu watakimbia hapo, watakimbia wanasema jamani mwitu gani? Uhulo, haleluya, maajabu, au tunakufa leo. Ila wenye roho ngumu watabaki. Nataka kusema baraka zina mkondo wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida nyingine, hutakuwa mnungunikaji. Hutakuwa mnungunikaji. Lakini faida nyingine, utaishi miaka ya kutosha, kwa sababu si utakula na chakula bora, mlo kamili. Chakula bora ni mlo kamili. Na nikisema mlo kamili, nafikiri walio wengi wanajua kuwe na makundi yote ya vyakula, kulinda mwili, kujenga mwili na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine tunakosa milo mizuri kwa ajili ya hali ya umaskini. Kwa hiyo unapokuwa na mafanikio, basi hii hali ya kutokupata mlo kamili utakuwa haitakuwepo. Ameni. Lakini pia kuna wengine wanakufa haraka, amekosa hata hela ya kutibiwa, kitu kidogo ilibidi atibiwe, hana chochote. Haleluya. Kwa hiyo umaskini haufai. Hasara ya umaskini. Hasara za umaskini. Ukiwa maskini kuna hasara nyingi sana. Moja, huwezi kumwabudu Mungu kwa furaha. Mbili, Kila wakati utakuwa na mawazo. Ndio stress nilizosema. Wewe wenzio tunasifu hapa, wewe unawaza vikoba hivi kesho nalipa nini? Wenzio tunaburudika hapa, wewe unawaza hivi kaunga hata kidogo hamna, naenda kukopa kwa nani? Kwa hiyo unakuwa hauna raha. Bwana Yesu asifiwe. Uso wako utakosa changamko, nayo ni hasara mojawapo. Utakosa changamko. Na kukosa kosa changamko nayo sio vizuri. Ukikosaga changamko kila wakati unazeeka mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uwe unajitahidi hata kama bado hali haijatengamaa, changamka hivyo hivyo. Pia hata raha ya kuwepo duniani hautaiona. Hizo zote ni hasara za umaskini. Hujawahi sikia wanasema Yesu arudi tu tuondoke? Kumbe wenzio tunasema achelewe kidogo nimalizie gorofa langu, mfano. Achelewe kidogo ili nifanye kile na kile, malengo. Haleluya. Yaani kwa sababu bado hata hii dunia aliyokuweka Mungu haujutii, unajisikia vizuri kuwepo. Lakini kuna wengine wanajutia kuzaliwa, kwa nini nipo duniani? Lakini ukiwa na maisha mazuri, raha ya kuwepo duniani utaiona. Bwana Yesu asifiwe. Pia hasara nyingine ya umaskini, kama ni ndoa hautaifurahia. Hivi umaskini na ndoa shida sana. Bwana asifiwe. Mwenzio anasema njoo kwanza, huku unawaza baadaye tunakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Una hivi anaongea nini huyu? Yaani unakuta vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Unataka kusema baby, mume wako naye yani amekuwa kama mtoto fulani ambaye wale watoto wanaokuaga na afya sio nzuri, si wanakuaga hata kikanyoge kidogo, akikanyagwa kidogo tu analia. Kwa mume naye anakuwa kila wakati ana stress. Unataka ujikakamue useme baby, asa mtoto nani? Yaani kama haelewi kwamba wewe unaongea lugha ya kiupendo. Bwana asifiwe. Umaskini kwa sababu nini? Stress. Anachowaza ni tofauti kabisa na kile unachozungumza pale. Anasema njoo kwanza, wewe unawaza kesho narejesha nini kwenye vikoba. Hivi inakuja? Inakuja kwenda kumpelekea begi analotaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka tu lile begi, unampelekea kwamba basi kwa sababu mimi ni mke wake, ngoja asiseme nina kiburi, nimpelekee begi analotaka. Lakini hauna raha. Haleluya. Kwa umaskini sio mzuri. Kingine, hasara nyingine, utakuwa mtu wa manunguniko. Utakuwa mtu wa manunguniko sana. Mara wapendwa hawana upendo kabisa. Wapendwa hawana upendo kabisa. Yote hayo ni manunguniko ya mtu maskini. Yaani anafikiri shida yake ni kwa sababu wapendwa hawamwangalii. Kumbe kila mmoja anaishi anamtegemea Mungu, na kila mmoja ana mahesabu yake. Unaposema ni azime hela, anasema sina, naye ana mahesabu yake. Wewe unasema hana upendo, kumbe hata hivyo na yeye anaomba ingeongezeka pale atimize kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuwa na manunguniko yasiyo na sababu. Mara kanisa hili lina michango mingi. Ukijumlisha michango ipo 7, lakini ukijumlisha hata laki haifiki wakati mwingine. Ukijumlisha michango yote 8 au 7, ujumlishe unakuta hata laki haifiki. Lakini unakuta sasa hii kanisa ina michango mingi sana. Kanisa hili lina michango mingi sana. Lakini kwa mwenye nazo anaona ni kitu kidogo sana. Kuwa maskini kuna hasara zake. Wengine kuhamahama kanisa, au nihamie kule, au kumbe anakimbia michango. Bwana asifiwe. Jamani, umaskini ni una hasara hauna hasara? Eti anahamia kanisa lingine. Sasa kumbe kila kanisa lina michango nakwambia. Kama hawajengi wananunua vyombo. Sasa unahama hapa, tuna ujenzi wa kanisa, Unaenda unakoenda, kumbe ndo wanajipanga kununua kiwanja cha kujenga, bado ujenzi haujaanza. Unasema hapa napo matatizo, maana hapa ni kununua kiwanja, bado hatujaanza kujenga, si bora kule hata ukuta umeisha. Unasema au niende lingine kule, wanasemaga hakunaga michango sana. Nakuta pale ndo wameamka wanataka kununua gari la mchungaji, kwa hiyo nako kule wanachanga, utapata tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tabu sana. Kwa hiyo wote tupige vita umaskini, haufai. Haleluya. Umaskini ni nini? Umaskini ni kukosa mahitaji muhimu kama vile chakula bora. Kama nilivyosema, unapokosa chakula bora ni umaskini. Unauliza watoto wamekula? Ah, wote wameshakula. Wamekula nini? Ni usiku alafu. Wamekula nini? Wamekula viazi vitamu. Sawa. Wamekula nini? Wamekula kande. Ah, wameshakula kande. Umaskini. Maana wenzetu wanajua vyakula vya mchana na vyakula vya jioni kutokana na ambavyo hafanyi kazi. Lakini wanaangalia makundi ya vyakula, hiki chakula anachokula mtoto kina faida gani? Haleluya. Kwa sio ili mradi chakula, kwa kula chakula ili mradi unachokipata. Alihubiri hapa katibu, anasema usile unachokipata, ule unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia umaskini ni kukosa mavazi mazuri ya kubadilisha. Kukosa mavazi mazuri na ya kubadilisha. Kimsingi kila mmoja amevaa. Kimsingi kila mmoja hatembei uchi. Hatutasema kukosa tu mavazi, ila kukosa mavazi mazuri. Na unaweza ukawa na mavazi lakini ni mazuri, sasa kaukani kuvae, bado we ni maskini. Haleluya. Si nilikwambia kambi lile nilikwambia kwamba mimi nilivaa nguo ya jana yake ndo nikavaa na leo. Bwana asifiwe. Wenzangu akafikiri bado sijabadilisha. Sasa nilikuwa mama mchungaji tayari, nimeshaanza huduma kuwa mama mchungaji. Wakasema mama mchungaji, kavae twende. Kavae twende mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nimeshatoka. Nimeshavaa. Yaani nilishapanga ili gauni hili mbona zuri. Yaani unajua, si ndio hivyo ulipoishia. Kama mawili ndo hayo. Kwa hiyo hili nitavaa siku ya kwanza na ya pili, na lingine nitavaa siku fulani. Bwana asifiwe. Sasa pale lilikuwa ndo la mwisho sasa. Lingekuwepo lingine ningeenda nibadilishe. Sasa lile ndo la mwisho. Wanasema kavae twende. Nikasema, nikatulia kidogo, nikasema nilikuwa nawaza au nivae hivi hivi. Begi langu hawajaniletea, sijui akina nani. Sasa nawaza kumzalilisha Yesu wangu niseme sina. Kusema sina nilikuwa sipendi. Sasa begi langu hawajaniletea, nawaza hata kwamba au nivae hivi hivi. Sasa unajua wapendwa wana hekima, wanasema hata hivyo umependeza. Haleluya. Lakini nilisali kwa tabu, kavae twende. Kavae twende. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ukiona mwenzio hana nguo, mpatie tu, msaidie, usimseme. Na usisali kwa tabu, begi lako linakuja. Haleluya. Jamani, sililishakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbona lilikuja? Mnaona na yaani wenzetu wanasema ukivaa ile ile inaonekana ulilala nayo. Yaani unapovaa ile ile ya jana, ndio maana hata kama unazo mbili basi vaa nyingine leo, nyingine kesho, alafu kesho kutwa anza ile uliokuwa vaa juzi, ili usionekane ulilala nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukosa mavazi mazuri na kubadilisha, tunahitaji Mungu nako huko atutoe. Haleluya. Kukosa fedha za kujikimu, kukosa sadaka na michango, nayo ni umaskini.
Wenzio wanatoa sadaka, wewe unasema sina. Wenzio anainuka anaenda kutoa sadaka, wewe unapiga step. Hakuna kupiga step, unaenda kutoa sadaka. Haleluya. Muda wa sadaka ni wa kutoa sadaka, sio kupiga step. Bwana asifiwe. Lakini michango, wenzio wanatoa michango, we kila wakati hauna, sina, ni umaskini. Tena jitahidi usiwage hauna. Bwana asifiwe. Hata kama hujafikia viwango vingine, ili Mungu akufikishe, uwe mwaminifu kwenye kidogo hicho. Bwana asifiwe. Lakini hata kuomba moto ni umaskini. Hata kuomba moto ni umaskini. Kila wakati naomba moto, naomba tena kesho. Wengine wanaomba hadi mara mbili, hadi mara mbili, hadi mara tatu, mpaka kero. Tena kisha palua hata vijinga hasogezi. Maharage unakuta mwenzio ulikoka moto mkubwa, maharage yamefubasi, ndio haya hivi, kumbe mama fulani amepalua ameacha hivi. Sasa watuseme hata moto tu jamani, tumiliki moto wetu. Wangapi wana uwezo wa kumiliki moto wao? Nunua viberiti, sio kimoja, nunua kabunda unajiwekea. Tena siku hizi na viwashio vipo. Haya, huku mjini tunatumia sana mkaa. Sasa mkaa mwenzio amenunua wa 500 ndio unaenda kupalua makaa 7. Hujatengeneza makwazo wewe. Kwa hiyo usiombeombe moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Dalili za umaskini. Dalili za umaskini ni kutumia pesa yote unayopata bila baki. Dalili ya umaskini ni kutumia pesa yote unayopata bila baki. Lakini dalili nyingine ya umaskini ni kutumia zaidi ya unachopata. Kutumia zaidi ya unachopata nayo ni dalili nyingine ya umaskini. Dalili nyingine ya umaskini ni kukopakopa. Kukopakopa. Kukopakopa ni umaskini. Sisemi wale wanaoendesha mikopo maalum. Ninasema ile kukopakopa. Haleluya. Umeshanielewa vizuri. Dalili nyingine ya umaskini ni kutegemea misaada. Yaani we kila kitu unategemea msaada, na nguo unategemea wakurushie. Nyie mnashindwa kuturushia magauni wenzenu. Mnashindwa kuturushia kakitenge. Mnashindwa mpaka utavaa na oversize. Maana aliyevaaga ni mnene, wewe sasa mwembamba umetaka wakurushie, wamekurushia sasa. Bwana asifiwe. Hebu tu, ukitaka kutoka kwenye umaskini usitegemee misaada. Upende Bwana akubariki mikono yako, uzalishe na uwe na chako. Hakuna anayetajirika kwa kutegemea misaada. Wengine mpaka sadaka anaomba. Kuomba sadaka nako sio vizuri, hata kwa waume zetu tujishughulishe hata mboga mboga tu. Sawa, amekukatalia biashara kwamba usifanye biashara unanizalilisha, jilimie mboga. Sio mpaka ukauze wewe, utatuma hata mtu akuuzia ama utapeleka kwenye genge fulani ili uwe na sadaka yako. Si anasema hata mkono wa kushoto usijue unachotoa. Sasa mimi nainuka kutoa, najua nilimuomba 2000, sasa hey, ile 2000 ndo anapeleka. Hivi mkono wa kushoto umeshajua. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa hata kufuga. Fuga, utauza mayai, utauza nini, uwe na sadaka yako. Haleluya. Hebu tusome Wafalme wa Pili 24:24. Wafalme wa Pili 24:24. Wakati anafungua, umeshapata? Soma mpendwa. Barikiwa kwa ushapu.
24:24 Wafalme wa Pili, hamna mstari wa 24.
Haipo? 24:24. Wa kwanza?
Mstari wa kwanza sura ya 24.
Wafalme wa kwanza. Kwa wakati mwingine nielezee tu, nafikiri nilinukuu vibaya ama mashine. Bwana Yesu asifiwe.
Hiki kitabu kinasemaje? Daudi alikuwa anamuomba anunue uwanja Arauna. Kile kiwanja wakati anataka kununua ili pale afanyie, atolee sadaka, ajenge madhabahu, atoe sadaka za kuteketezwa. Haleluya. Arauna alipogundua kwamba Daudi anataka kwa ajili ya matoleo, akasema, mfalme, mimi nitakupa bure, nitakupa tena na ng'ombe wa kutoa sadaka, nitakupa bure. Daudi akasema, hasha, siwezi kumtolea Bwana kitu nisichokitolea jasho. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri utatafuta tu, wewe si msomaji wa Biblia bwana, hata nisipopata muda, ili mradi utakutana na neno hilo. Kwa hiyo nataka kusema upende kuwa na sadaka yako mwenyewe, hiyo ndo yenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata fedha gawa makundi manne. Ukipata pesa gawa makundi manne. Kila pesa unayopata, cha kwanza ni fungu la 10. Kila pesa unayopata, iwe ya kupewa, iwe umeitafuta mwenyewe, lazima utolee fungu la 10. Lakini sasa nizungumzie, umepata pesa sasa unagawa mafungu manne. Pengine ulipata shilingi 10,000. Fungu la 10 shilingi ngapi? 1,000, si ndio? Hiyo ni fungu la kwanza. Fungu la pili ni uwekezaji endelevu. Kwenye uwekezaji endelevu tukaweka labda shilingi 4,000. Mnisamee. Tuweke kama shilingi 3,000. Weka 3,000 uwekezaji endelevu. Weka 3,000. Alafu fungu la tatu, matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima tuweke shilingi 4,000. Ilikuwa 10,000, tumetoa zaka 1,000 na tumetoa 3,000 kwa ajili ya nini? Uwekezaji. Halafu tumetoa 4,000 kwa ajili ya matumizi ya lazima. Imebaki shilingi ngapi? Sio 2,000. Imebaki 2,000. 2,000 weka kwenye akiba. Bwana asifiwe. Hiyo ni akiba. Sasa kipato chako kama ni shilingi 10,000 kila siku, na kila siku ukawa una mgao wa jinsi hiyo, zaka umetoa, uwekezaji endelevu 3,000, matumizi ya lazima 4,000, 2,000 ukaweka kwenye akiba, wewe unaweza kutoboa maisha. Usile yote, gawa makundi hayo. Sasa ndo tunapoweza kuona ule nyama au ule dagaa itategemeana umeweka shilingi ngapi katika lile fungu la matumizi ya lazima. Na pengine na chumvi imeisha na sabuni imeisha, basi ndo utajua leo nakula mboga ya majani ama nakula nini. Kupangilia kutokana na kile cha matumizi ya lazima. Bwana asifiwe. Wakati huo shilingi 3,000 ni uwekezaji endelevu. Ukiweka siku 6 kwenye uwekezaji endelevu, 3,000 mara siku 6 utakuwa na shilingi ngapi? Elfu ngapi? 18, si ndio? 18 unanunua tetea wawili. Tetea wawili. Alafu unaendelea kuwarushia rushia chakula. Kidogo tu wataanza kutaga. Wakianza kutaga, kuku mmoja atataga mayai mangapi? Tuchukulia hata 10. Akitaga mayai 10 unauza shilingi ngapi? Si 5,000, si 500 500. Jamani, haijawa biashara. Haya, wametaga wote wawili wanataga na wote wametaga 10 10 na umeuza 500 500, unapata shilingi ngapi? 10,000. Unaongeza kuku mwingine, tetea mwingine. Tena na yai la kula baba yao naye amekula. Najua lipo limebaki. Haleluya. Baba yao na yule mtoto mdogo pia. Bwana asifiwe. Ukaendelea hivyo, ukaendelea hivyo kwa mahesabu hayo hayo.
Hivi baadaye si unakuwa na mtaji mkubwa wa kuku, piga mara mwezi na kuku nazo zinaongezeka, unakuta kwamba kupitia kuku tu unatajirika. Lakini gawa makundi manne fedha yako. Tumeshaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ili kutoka kwenye umaskini, ili utoke kwenye umaskini, cha kwanza lazima utambue kuwa wewe ni maskini. Hivi tangu nimeanza kufundisha hapa, mwingine hajatambua kwamba yeye ni maskini kwa sababu amevaa lesi material. Kumbe inabidi uangalie kwenye mfumo huo, je, mimi ni maskini ama sio maskini? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni familia ya Mungu jamani. Hatutambishiani, hatulingishiani, ila tunafundishana ili tupate kutoka. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza tambua kwamba wewe ni maskini. Cha pili, anza kutafuta wewe mwenyewe namna ya kutoka. Cha tatu, weka malengo makubwa ya kukutoa kwenye umaskini. Kuna kipindi fulani mchungaji anatuambia tuandike malengo makubwa 20 na 23. Mama mmoja nikaona ametupa kakaratasi ambako aliona rafu kabadilisha, ameandika Mungu nisaidie mwaka huu ninunue makobasi. Yale mabuti yale. Malengo ya mwaka. Panga malengo makubwa ya kukutoa kwenye nini? Kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi kwa bidii masaa mengi, pumzika masaa machache. Unakuta mtu mwingine analima lisaa limoja anarudi, utafikiri amesikia kuna tatizo nyumbani. Fanya kazi masaa mengi, pumzika masaa machache. Umaskini haukimbiwi, ila unashughulikiwa pale pale ulipo. Kuna mwingine anasema mimi ni maskini kwa sababu nakaa kijijini. Mimi ni maskini kwa sababu nakaa Changalawe. Mimi ni maskini kwa sababu nakaa hapa hapa Mafinga, ningeenda Bongo. Hapana. Popote ulipo kuna baraka. Haleluya, haleluya. Popote ulipo kuna baraka. Ndio maana anasema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani. Kwa kokote Mungu yupo na baraka zipo. Ila ni wewe kuangalia fursa zilizopo mahala pale. Hata kama unakaa sehemu ni ukame, lakini kule wengine wanaona fursa. Anajua hapa naweza kufuga vimbuzi, si ndio? Haleluya. Haleluya. Kila sehemu kuna namna ya kuishi. Acha tabia ya kulalalala ovyo. Pia amka mapema, usipende usingizi, huleta umaskini. Mithali 20:13, Mithali 19:15. Soma hapo. Soma mpendo. 13.
20:13, Biblia inasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Unapolala lala na akili inalala. Bwana asifiwe. Usipende kulalalala ovyo ovyo, hata mchana tu umelala. Hata ukikaa sebleni ni muda wa kazi, ni muda wa kupiga plani, nifanyeje nitoke kwenye umaskini? Haleluya. Nifanyeje ili watoto wangu wawe kila wa kiume wana chumba chao na wa kike wawe na chumba chao? Maana wote umewachanganya pamoja, ni umaskini. Bwana asifiwe. Unapiga plani, usipende kulalalala, amsha akili yako, fumbua macho yako. Haleluya. Ili ufikirie nini cha kufanya. Usipende kulalalala ovyo ovyo. Kwa usingizi wa ovyo ovyo ni wa kukemea, ni wa kimaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 19:15 na Mithali 20:4.
19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Kwa hiyo wewe utajijua una usingizi mzito au vipi? Maana anasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Tuuchukie uvivu.
Wenzio wanajiimu na sasa, hey, kuna baridi mno. Kuna baridi mno. Unajifunika vizuri blanketi. Tena wenzio ikifika mchana unasema hey, kuna jua kali mno. Sasa huo umaskini wewe utakuwa na wewe na wewe una umaskini, mtaambatana kweli kweli. Hauwezi kutoka. Haleluya. Mithali 24.
24. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu.
Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataombaomba hana kitu. Yaani ilikuwa inanyesha kote na kwake ilinyesha, lakini unakuta hana chochote. Uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe kwetu wateule wa Mungu. Sisi ni wa thamani. Sisi ni wa thamani. Sisi ni waheshimiwa. Tunaambiwa tutahukumu makabila 12 ya Waisraeli. Haleluya. Sisi ni watu wa heshima. Hatutakiwi tuwe tunajikomba komba huko, wao wajikombe kwetu. Mpaka wajikombe tuwaambie na siri ya mafanikio ni Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuone kabisa uvivu haufai. Na ili tufanikiwe, kabla ya kulala panga mambo ya kufanya kesho. Kabla ya kulala panga mambo ya kufanya kesho. Nataka nikimbize, dakika zinaniishia. Yaani usianze kufikiria asubuhi au niende shamba fulani, au niende tu nikafungue tu ka kioski kangu, au zile au unachelewa, muda ni mali. Haleluya. Panga tangu jana, kesho nikiamka nafanya kitu gani? Lakini kifungua kinywa cha kesho panga leo. Si unaamka mkanunua kwa Mama Hamisi maandazi. Wanafika sasa leo hajakaanga. He, basi mwende kwa Mama Joni. Anaenda kwa Mama Joni, sasa yameisha. He, jamani, basi mwende tu pale pale mjini pale. Kazi utafanya saa ngapi? Anaenda anaendesha lingi mtoto. Sasa mpaka akarudi muda umeenda. Muda umeenda, wanasema kengele imegonga huko. Bwana asifiwe. Kumbe wenzio wameshafanya kazi, kengele inagonga na huko wanaenda na kazi wamefanya. Haleluya, haleluya. Uwe makini na TV inachelewesha. Usipende kuwashawasha TV channel fulani, sijui nini. Bwana asifiwe. Pia matumizi mazuri ya simu, vocha vocha hizo zisizidi. Lakini pia simu nazo zinachelewesha pia. Bwana asifiwe. Maana kama una bando unakuta anasema mchawi kaanguka Arusha. Hivi hujaenda shambani unaangalia mchawi kaanguka Arusha. Bwana asifiwe. Unapoteza muda, wenzio wanaingiza hela. Hata hivyo unavyoangalia wenzio wanaingiza hela. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sikukatalii, ila angalia muda gani, muda wa mapumziko ndo unaangalia hayo. Leo kuna watu wanalia sana kwa kukosa ajira. Kumbe hawajui ajira haitajirishi mtu. Bwana asifiwe. Hawajui ajira haitajirishi mtu, isipokuwa ajira ikupe mtaji ili ufanikiwe kujiajiri. Haleluya. Nikisema hivi sijui kama imekuwa fumbo kwa wengine. Jamani, hakuna aliyetajirika kwa ajili ya ajira. Najua kuna watu hapa wameajiriwa. Ni kweli utavaa vizuri, utakula vizuri, lakini kufikia kutajirika kabisa kwa hiyo ajira hapana. Haleluya. Wengine hata kujenga, huyu mwenye ajira mpaka akakope serikalini, wamkope ndo ajenge, la sivyo hajengi. Kwa hiyo tuone ajira haitajirishi mtu. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa ajira ikutengenezee mtaji ili ufanikiwe kufanya nini? Kujiajiri. Kwa ili ujiajiri, sinabidi uwe na mtaji wakati mwingine. Ajira hiyo itakupa mtaji. Kwa nataka kusema kama we umeajiriwa, tafuta kitu kingine ili ufanikiwe kuwa tajiri, tafuta kitu kingine cha kufanya. Ameni.
Chunguza kuna tajiri gani aliyetajirika, aliyeajiriwa. Kuna tajiri gani aliyeajiriwa, labda baada ya kupata mshahara afanye kitu kingine. Jamani, tajiri haajiriwi. Tunaelewa? Tajiri haajiriwi, ila tajiri anaajiri. Ni kweli si kweli? Ukisikia hata matajiri wa dunia, usikie matajiri hata wa Tanzania, wote wamejiajiri. Tajiri wa dunia ni nani? Ni nani? Sio Mo. Tajiri wa dunia ni nani jamani? Eh? Kina Bill Gates. Bwana Yesu asifiwe. Si matajiri? Si matajiri wakubwa? Wameajiriwa, wamejiajiri. Hayatuje matajiri wa Tanzania ndo akina Mo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuone kabisa kujiajiri ndo kunatajirisha. Watoto wetu tuwafundishe kujiajiri kabla hajawa na mtaji. Mtaji wake, mtaji ni nguvu zake. Afanye kazi kwa bidii apate mtaji, ajiajiri. Bwana asifiwe. Kama ni biashara, nenda na wakati, usichelewe. Yaani fanya mambo yako unapofanya, fanya kwa umakini. Bwana asifiwe. Kama una biashara umejiajiri, kama ni shambani, nenda kwa wakati, usichelewe. Ipende kazi yako, ndio ofisi yako. Piga na picha kwa raha zako. Haleluya. Unalima maharage yamestawi, unapiga na picha kwa raha zako, maana ndio ofisi yako. Viazi vimestawi, unapiga na picha kwa raha zako, ni ofisi yako. Duka lako umelipanga vizuri, piga na picha. Haleluya. Jamani, si raha jamani. Unajiajiri mpaka baadaye unakuwa meneja, unajipa na ajira we mwenyewe. Inawezekana, maana baadaye mtaji ukikua sana unaajiri, baadaye unakuwa ni meneja wa kukagua miradi ya kwako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jiunganishe na aliyefanikiwa, utafanikiwa. Mithali 13:20, 18 hadi 24 utasoma kwa wakati wako. Anasema tembea na wenye hekima na utapata hekima. Pia uwe na nidhamu ya pesa, usiwe mwepesi wa kufanya maamuzi bila kufikiri. Uwe bahili ili usidhoofishe mtaji wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Usifanye manunuzi bila kufikiri. Usiwe mtu wa kutumia tumia pesa bila kufikiri, utadhoofisha mtaji. Unakuta mwingine ana allergy na mahotpot. Kila hotpot likitoka, hey, hotpot mpya. Huku amepanga aje ajenge, anakaa nyumba ya kupanga. Mahotpot unakuta yamejaa mpaka huku. Mwingine masufuria yapo huku, sijui ana mpango nayo nini. Bwana asifiwe. Mwingine majaba, kila mnada yeye na majaba. Yaani lazima ufikirie unachokifanya kinakunufaisha nini. Kama ndo wewe umepanga hivyo, kauze vyote upate mtaji, fanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu halijaisha, kama nitapata nafasi nitalimalizia. Haleluya. Kama nitapata nafasi nyingine nitalimalizia. Lakini nataka kusema watumishi wa Mungu, tufanyeni kazi. Raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Hata hizi lawama lawama, mume wangu hanitunzi, hanitunzi, wewe kumtunza unaona nini? Yaani wewe unaweza ukatunza mwenzako. Tunaoana, tunatunzana. Haleluya. Maana kila mmoja amezaliwa miezi 9. Bwana asifiwe. Kama naona suruali yake amevaa bwanga kama mfuko wa mashini, namnunulia saizi yake. Nina haki hata kutambulisha kwa wenzangu huyu mume wangu, kwa sababu nimemvika vizuri. Sio kila mara hanitunzi, hanitunzi. Hujasikia kwamba kuna watu wanasema tutakula vya kwetu, tutajivalisha, ila tuitwe tu kwa jina lako. Kwa ni wakati wa kuchangamka mwanamke, si wakati wa kusubiria kutunzwa. Huu ni wakati wa kutunza. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kujinafikisha. Nikawa nafikiria mume wangu naye anavyoendesha gari nililonunua. Nikasema hivi kweli atasema toka humu ndani?
Nikaona hapana. Haleluya. Maana anaona ni mwanamke wa faida. Uwe wa faida. Mungu awabariki, tusimame.